Asante sana, tafadhali mketi keti. Regional coordinator wetu Sheikh Omar Were pamoja na viongozi wa dini, maimamu ambao wako hapa, ambao umeshuhudia, pamoja na viongozi wa hapa Homabay, Deputy Governor wangu, Speaker wa County Assembly, CCs, members wa County Assembly, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Eid Mubarak. Asanteni sana kwa kupata wakati kuja ili tusherekee pamoja. Na kuna mwandishi mmoja ambaye aliandika ya kwamba watu wa jamii moja wakikaa pamoja kula, waende kwa mmoja wao, si kwa sababu hawana chakula kwa maboma yao, ni kwa sababu kukaa pamoja inajenga ile undugu ambayo tuko nayo. Na mimi vile nilisema mwaka uliopita, tuko pamoja na nyinyi na nazidi kuwashukuru sana kwa ile kutuunga mkono ambao mlituunga mkono 2022 wakati tulikuwa tunatafuta kura. Si tu kutuunga mkono, tukija kwenu mlitukaribisha. Ai, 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 hii ni aibu gani? Just put it on. Sheikh amesema kwa sababu ni dharura, mtaniwacha tu hata kama inaenda namna hii namna hii, tutakaa tu namna hiyo. Kwa hivyo ni kusema bila kuaibika hata kidogo ya kwamba mimi niko pamoja na nyinyi mpaka mwisho. Kuna vile tuliongea mwaka uliopita, na kwanza niseme yale ambayo yanajibiwa kwa mara moja, kama hii grounds ya Governor's Park iko nafasi yenu kuitumia kesho, mwaka ujao na mwaka ujao na mwaka ujao, na nafasi yoyote ya serikali ya kaunti ya Homabay mnaweza kuitumia. Na miaka ijayo tutakuwa na nafasi kubwa pale mbele ya Lakefront, kutakuwa na nafasi kubwa mahali popote ya kusherekea mambo ya Idi, na itakuwa iko wazi kwa kutumia kwenu. Na mara ya pili kuna ile mambo ya appointment ya kuniona. Mimi ni wenu na mimi siwezi kuwa ati unataka kuniona mara mingi mara mingi. Kwa hivyo tarehe 26 saa 1 asubuhi, tarehe 26 April saa 1 asubuhi, wewe utakuja pamoja na wale representatives kutoka katika constituency zote. Tutakutana pale kwa ofisi na tutazungumza maneno yetu yote ambayo tunafaa tutuzungumze. Kwa ile mambo ambayo ilisemekana na kina mama, walisema ya kwamba sisi tushikilie kina mama. Mimi kama mama nishikilie kina mama, na mimi nitazidi kuwashikilia. Kuna mipango ambayo tuko nayo, na mimi nataka kuelezea kama tutakuwa na mipango yoyote ya kuempower kina mama, nyinyi mtakuwa na special section yenu kama wamama Waislamu, na nitakuja mpaka kwenu na niwafikishie. Mambo ya soko ya pale Kendu Bay iko katika procurement, karibu imalizike. Sisi pamoja na national government tutajenga soko ya kisasa pale Kendu Bay, ikuwe mahali ambayo tunaweza kufanyia hii kazi yetu yote. Mwaka jana tulizungumza mambo ya kuandikwa kazi, na mimi nataka niseme ya kwamba hatujafika mahali tunataka, lakini tumepiga step moja, mbili, tatu, tumefika mahali.
Kwa mara ya kwanza, na najua kutakuwa na wakati tutakuwa na CC ambaye ni Muislamu, chief officers ambao ni Waislamu, na tumeanza na pale director ambaye ni mama Muislamu, msichana Muislamu, si ni mzuri jamani? Tukiendelea na tukiendelea mbele, na sisi tutaendelea hivyo, na lazima tuendelee hivyo kwa sababu kila mwaka tutakuwa tunakutana hapa na kila mwaka mtakuwa mnaniwekea moto. Sasa lazima nikuje mwaka ujao nikisema tumeendelea mpaka hapa, ujao tumeendelea mpaka hapa, na sasa ni lazima nikuwe na report form. Na hivyo ndio vizuri tukutane kila mwaka, si kungoja mpaka wakati wa uchaguzi ndio tunaanza kukutana tena. Nataka tukutane kila mwaka, we challenge each other. Na mimi nataka kusema Sheikh kwamba yale ambayo labda haijatendeka kwa namna ambayo inafaa, mtu samehe. Tutazidi, tutafanya ile first class. Tutapanga tufanye first class, tukiendelea tutaendelea na improvement na tutafanya ile iftari ya first class. Lakini ile mahali ambayo tumefika, mtusamehe tu, tutaendelea. All of it is in good faith, kwa kwamba tunataka sisi tupatane pamoja. Mimi nilikuwa naandika yale mambo na sitaki kusahau jambo hata moja, kwa sababu mmezungumzia mambo ambayo ni ya maana zaidi. Kuna business community walikuwa wameongea juu ya ushuru. Mimi naiangalia pamoja na county assembly, wameangalia ile finance bill, si ndio? Wameiangalia tena, na mwaka ujao tutakuwa next financial year hatutakuwa na the same level of taxation. Tutaangalia tuone vile tunaweza iweka kwa nafasi ambayo haiumizi wafanyabiashara. Wewe umezungumzia mambo kubwa ya planning ya hii town, na planning ndio basis ya town. Hakuna vile town inaweza sisi kama Homabay tumesema kwa miaka 10 ijayo tunataka Homabay kuwe city, na hatuwezi kuwa city bila kupanga vile tunakaa. Kwa hivyo soko kama imeshajengwa iko hapo, lakini ile mpango ambayo tuko nayo ni kupanua hii town kwa sababu ni kidogo. Hii ofisi zetu hazitakuwa hapa, zinaenda kukua pale karibu na airport. Ikifika mwaka ujao, labda iftar tutafanyia huko karibu na airport, katika county headquarters mpya ambazo tutakuwa tunazijenga. Tukishasongesha hivyo, town itazidi kusonga ikipanuka nje. Sasa unaweza kuta ya kwamba hii town ambayo tunaongelea saa hii itakuwa ibadilike old town, kwa sababu new town labda itakuwa inajengwa ikienda kule nje. Sasa usijali kama iko bus station, kama iko soko, wacha watu wauze kwa soko, lakini sisi tuendelee kupanuka na tuendelee kufanya investment. Mimi kwa wafanyabiashara ambao ni Waislamu ambao wako hapa, wa jamii ya Kisomali na wa jamii ya Kiluo na jamii zote ambazo zinakaa hapa, nataka kuwahakikishia ya kwamba mtafute zile pesa zote za investment mzilete hapa Homabay. Nataka kuona ghorofa ya mahoteli, ya manyumba na hii mambo yote. Na hiyo ikifanyika, hii ni kama kuku na mayai. Kwa sababu tunasema tunataka wageni, wageni wanasema wanataka kulala. Juzi tumekuwa na investment conference hapa, watu walikuwa wanalala Kisumu, wanalala mpaka Migori, kwa sababu hatukuwa na hoteli za kutosha hapa. Sasa mimi niwapee changamoto kama wafanyabiashara, hakuna mtu ataharibu investment yako, hakuna mtu ataharibu investment yako hata siku moja. Sasa nyinyi mjipange, tulete investment, kwa sababu tusipojipanga itafika wakati sisi tutapangwa. So hiyo planning yote tunaifanya upya, kwa sababu tunataka hii lakefront yote, tunataka kutoa hizo maofisi zote hapo, itakuwa wazi kwa mahoteli, itakuwa wazi kwa mahali ya kufanya recreation. The whole lakefront tunaijenga upya. So Homabay in 10 years itakuwa city. Nimeongelea hayo kwa sababu wewe ulisema unataka planning, na sisi na kwa mimi nakwambia hiyo planning ndio tumeipea kipaumbele.
Saa hii ukiona ile shauri yako ambayo utaona ikifika mwaka mpya. Juzi tumekuwa hapo pamoja na Mheshimiwa Otheo, pamoja na Mheshimiwa Monoflorita, tunafanya pale barabara za lami. Hapa Homabay Town ukiona hiyo barabara ya Makongeni inazunguka mpaka kwa Bishop, inakuja hapo Gotrabor, lami. Ukiona ukiingia hiyo shauri yako kuna barabara imekwamia pale, ikitoka huko nje, ikifika huko kwa nini, lami. Hiyo imetoka wapi, Tony? Yeah, mpaka kwa lake. Hiyo ingine Mzee Anyona, Alfajiri mpaka soko Mjinga, lami. Soko Mjinga nayo inajengwa soko modern. Na hapo lami, hapo Sofia lami. Hapo kila mahali tuko na lami worth 1.4 billion ambayo tumepata hapo kutoka kwa World Bank ambayo itajengwa hii town. Wewe kama ulitoka town sahihi hii mwaka, ukitoka town sahihi Eid, ukirudi Eid ijayo hautakuwa unaweza kujua hii Homabay ni gani ama ni gani ingine, itakuwa imebadilika. Na hiyo ni ile biashara pia tutakuwa tunaingia nayo Kendu Bay. Sahii kuna watu ambayo wataandikwa kazi, hizo kazi kidogo kidogo pale Kendu Bay kijijini, watu 600 wamechukuliwa, na niko na hakika ya kwamba vijana Waislamu wamechukuliwa. Profa yuko hapa, lakini najua pia wamechukuliwa. Jothurwa dhumo Kiswahili madwa tho chiegni tieko Kiswahili adhume modwa mana dhuma. So nataka nimalizie kwa sababu najua mahali tuko, na nikuhakikishie ya kwamba lile jambo ambayo umetoka katika Quran ya ufisadi, sisi tumeamua ya kwamba watu waamue wafanye kazi ya serikali bila ufisadi, ama wachukue ile kidogo wanachukua ya ufisadi waende wakule nyumbani mpaka ile siku watakufa. Ukipatikana huko kwa ufisadi, we chukua hiyo kidogo umechukua, uende nayo nyumbani ukule mpaka siku utakufa, uone kama itakutosha. Lakini kama umepewa kazi kwa hii serikali yetu, mimi na Wuon Ochieng na wao wengine wote tunasema ya kwamba hatujapewa kazi ya kutajirika, tumepewa kazi tufanyie watu, jina yetu ibaki ya kwamba wakati tulikuwa tumepewa hii nafasi tulifanya hii na hii na hii na hii ambayo inaweza kukumbukwa. Jina mzuri ni mzuri kuliko mali. A good name is better than riches by far. Kwa sababu ukiwa na jina mzuri, mtoto wako anaweza andikwa kazi mahali, mtu anaweza mkumbuka. Lakini ukiwa na mali, mtoto atauza mali yote, atakuwa amekaa maskini. So a good name is better than riches by far. With those many remarks, na kwa hayo mengi na machache, nataka kuchukua fursa hii kuambia kama ndugu zangu Waislamu hapa Homabay, na wapenda zaidi na zaidi na zaidi. Na hata kesho karibu tu mtaona tu labda moja, mbili, tatu watakuwa wamewatembelea kwa jina langu bado. Mimi nitawafikishia wale ambao wamebaki pia kitu kidogo ya kusherekea hiyo Idi, lakini nawapenda na tushikane pamoja, tujenge Homabay iendelee kuwa namba moja. Eid Mubarak kwenu nyinyi hapa Homabay na kwa Waislamu Kenya nzima na pia Waislamu dunia nzima. Asanteni sana.